Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni darasa la wana wa Sayuni ambao wanasali chini ya mti. Bado tunaomba Mungu atupe eneo, tupate fedha, tujenge eneo la watoto kuabudia. Naamini ni darasa zuri na wahubiri wazuri, lakini Mungu atatupa fedha na tutapata fedha ya kujenga eneo. Uwanja tumepewa, lakini bado jengo la watoto. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa ajili ya Mungu akubariki. Mimi ni mchungaji wa mahali hapa na hawa, hili ni kanisa letu. Amen.
Amen.
Haleluya. Hili ni kanisa la wana wa Sayuni. Amen. Wainjilisti watumishi wa Mungu. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni Tisha nani? Ticha? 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 Makofi kwa Ticha Mariam. Amen.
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 Kwa kweli kama alivyosema mchungaji, pia kama mwalimu kuna changamoto ambazo tunakutana nazo katika kufundisha, kama ambavyo tunaona kwamba watoto wetu ni wengi, lakini eneo limekuwa ni kidogo kwa sababu ni eneo la nje. Kwa jua limekuwa ni changamoto sana kwa watoto wetu katika kuwapatia mazingira rafiki kwa ajili ya kujifunza. Utajikuta kwamba jua likiwa kali tunakuwa katika mazingira ya kuhamahama kwa ajili ya kutafuta kivuli. Kwa tunaamini Mungu au ni maombi yetu kwa Mungu kwamba angetupatia angalau eneo la muda ili angalau tuweze kupata eneo ambalo watoto watajihifadhi kwa ajili ya watoto kuweza kusoma kwa utulivu, lakini pamoja na kupata mazingira ambayo ni rafiki kwa ajili ya wao kuweza kujifunza. Kwa tunawakaribisha, karibu. Hawa ni watoto ambao ni wana wa Sayuni. Karibuni sana. Tunawapenda. Amen.
Watoto simameni. Amen.
Mtoto mmoja wapo anaweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Barikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana.